Tungekuwa na viongozi, sio nawaambia watu wa Mbogi wapate mwenyekiti imara na kamati ya siasa ya kata ifanye kazi vizuri, ili miradi ile ambayo inafanyika ifanyike vizuri. Tumeona siku moja pale kwenye zahanati, diwani anaulizwa fedha ipo kwenye zahanati ya Kitakutiti kwa muda mrefu sasa. Ametengeneza, hana mahusiano mazuri na watu. Anamwambia kiongozi mmoja hapo kwamba hiyo habari ya kwamba wasaidia kina mama wana mimba, mimi ndio nawatia hiyo mimba. Uongo kweli? Yaani kuna fedha kwenye zahanati ya Kitakutiti, inatakiwa usimamizi na ufuatiliaji, fedha ifanye kazi, watu wapate huduma kwenye zahanati. Wananchi wanapouliza kwa nini tumechelewa kupata huduma ya kina mama hapa, diwani wa kata ile wa chama hicho anakuambia kwani hao kina mama mimi ndio nimewapa hiyo mimba? Kwa watu wenye utashi, hiyo tu yenyewe inatosha kumnyang'anya udiwani alionao. Lakini lazima mjipange. Maana yake ametathmini akaona hata akisema chochote ni kama hamwezi kumtisha. Lakini ile kata ilikuwa na hali mbaya sana kwenye shule ya sekondari ya Mbogi. Ilikuwa hata floor haina. Leo angalau inaonekana ni sekondari katika eneo lile. Nenda pale Malela nini Makerero sio? Na nimeambia fedha ambayo nimeshangia milioni 5 imeshaingia mfuko wa jimbo. Piga makofi kidogo. Hata hizo shule ambazo mnajenga kwa mradi ule tuwalishe, nimechangia pia, nimeshika mkono. Imebaki ahadi ya shilingi milioni 5 kwenye sekondari ambayo najenga pale Mitenga. Na mwenyekiti wa ujenzi nimeona ndio mwenyekiti pia wa tawi katika eneo lile. Changamoto iliyobaki pale Mbogi ni kumalizia zahanati ya Bolega na kumalizia nyumba ya mganga ya Bitocho. Na kwa mpango tulioweka, tukichelewa sana mapema mwakani tunapoenda kufanya uchaguzi, tutakuwa na zahanati Bolega inafanya kazi na Bitocho mganga atakuwa anakaa pale pale. Na zahanati kwa hiyo maana kote watakuwa na huduma. Maombi yao ya barabara tumeyapokea kwa sababu hakuna namna ya kuwasiliana. So diwani wa chama kingine na yeye kabla ya kuja kwenye vikao anapata maelekezo ya watu ambao wala hawakai Tarime. Kwa hiyo anakuja amevimba kichwa. Na haya mambo kwenye siasa ni mahusiano. Wewe hauna serikali, hauongozi halmashauri, hauna mbunge, lazima uwe mpole ili upate kunyosha nini. Kwa hiyo nataka viongozi wa chama wao imara ili wao sasa ndio wao wasemaji na watetezi watu wa nini? Wa Mbogi. Ili mwaka unaofuata 2025 tupate diwani wa chama chetu aweze kufanya kazi, tuunganishe daraja ambalo limekatika katika eneo lile. CCM oye. Lakini watu wa Pemba wako hapa. Mara ya mwisho tumeenda pale kwa nalalamika sana barabara. Labda kama sasa hivi mvua imenyesha imeharibu. Lakini tumeweka fedha zaidi ya milioni 700 kwenye barabara. Hawakuwa na umeme Pemba, umeme umewaka. Hawakuwa na umeme Kiruba, Kiruba umeme umewaka. Hawakuwa na zahanati Kiruba inafanya kazi, Pemba inafanya kazi. Nenda shule yao sekondari yenye bara hapa ipo kama high school. Na hapo ninapozungumza umepata tena madarasa, tumepata milioni 50 nyingine fresh kuongeza madarasa pale Nyabara sekondari. Kilichobaki ni usimamizi ili watoto waweze kusoma. Kuwa na majengo mazuri haitoshi, kuwa na maabara nzuri haitoshi. Tunataka matokeo yale ya shule kuboreshwa yaonekane kwenye matokeo ya wanafunzi wakimaliza form 4 katika eneo hili. Na huko tunakoelekea Nyaibara nayo pia itakuwa high school. Sasa mpango wa serikali ya Mama Samia ni kupunguza distance pale ili watoto wasome katika maeneo ya karibu karibu. Lakini unaweza kuwa na high school ambayo watoto wenu hawasomi pale kwa sababu hawafaulu kwenda advance. Kwa hiyo ukabaki tu shule hizi ni za wageni. Lakini tumekubaliana sasa hivi hapa tunatafuta fedha, ikiwezekana mwaka huu mapema tujenge jengo la mama na mtoto pale pale Kiruba, kuna eneo kule. Hii jengo la hapa zahanati tuweke, lakini tuweke jengo la mama na mtoto kwa mpango wa kujenga kituo cha afya kwenye kata ya Mbogi. Na tumeshakubaliana hivi. Hapa tulipo kwenye kata ya vijiji viwili, Mheshimiwa Katibu wa wilaya, hawakuwa na umeme hapa Kitakasembe ulishawaka. Hii shule sasa hivi ni high school, mabweni yamekamilika, madawati yapo, maji yapo hapo yamekamilika. Kilichobaki katika hii kata ya Bwitilo mwaka huu mpaka mapema mwakani tunajenga zahanati hapo Ichuba High School ili kata hiyo waweze kupata huduma katika vijiji. Kata ya Sirari wanaelewa. Leo wana mataa yanawaka, wana mradi pale wa maji, Bukile sekondari imejengwa. Mlikuwa X-ray mlilalamika sana, X-ray imepelekwa imekuja ya kisasa kabisa ya kidigitali, mpigie makofi Mama Samia. Kulikuwa na shida pale ya mashine ya kufulia, tukakamilisha jengo lile, tufulia utafua pale. Kazi iliyobaki pale kwenye kituo cha afya cha Sirari ni kuzungumza na mahakama waachie sehemu ya eneo la katibu wa wilaya.
Ili msaidie, kwa sababu hizi ni taasisi za serikali. Waachie eneo ili tuongeze odi za mama na watoto pale tuweze kupata huduma nzuri zaidi. Na tumepata gari la wagonjwa jipya. Kwa utakuwa na ukanda wa chini kule Nyamongo mpaka Nkereke kule Manga, kuna gari za kwenda rotate katika eneo lile kuhudumia watu wetu. Alafu na hapo ukanda huu wa Nyamwaga uje Nyalero uende mpaka Nyanumbu kuna gari itakuwa, na ukanda huu kuanzia Kanyange kwenda mpaka Bumera itakuwa na gari ya wagonjwa ipo katika eneo hili. Tuna magari matatu mapya ya serikali kuhudumia watu wetu. Kwa Sirari na wana mradi mkubwa ambao unagharimu shilingi bilioni 134. Tenki la maji limejengwa pale Sirari. Tumeomba tuwe na matoleo. Awamu ya kwanza maji yatafika Sirari, yataenda Tarime mjini, yataenda mpaka Mgabiri. Lakini tumeomba matawi matatu. Hili kwenye tenki wakijenga watupe tawi branch. Alafu na ile la Mgabiri kuwa na branch na kule Komaso kuwa na branch. Hili la hapa maana yake ni kwamba haya maji tuliyoweka ni maji temporary, maji ya muda. Mradi ukikamilika maana yake maji hayo yatasupply Sirari, yatakuja hapa Kwitiro, yataenda Pemba, yataenda Mbogi, yaende Kanyange, safari ya Nyamwaga. Na waziri ameshakubali, tumeshakubaliana tulikuwa naweka kwa awamu hiyo kazi ifanyike. Hii branch matoleo Mugabiri yahudumie kule hii Binagi, yahudumie mpaka Nyalero, yaende kwenye kata jirani hapa. Toleo lile kule Komaswa litahudumia kata ya Komaswa, kata ya Manga, Nkereke kwa maana ya Kiole, itaenda mpaka Kibasuka, safari inaelekea Nyamungu. Hapo vipi? Kazi iliyobaki Sirari sasa hivi watu wamekubaliana, viongozi wakae wakubaliane na miradi ipangwe bila upendeleo. Ni kupeleka miradi kutengeneza barabara za Sirari ili yaelekee kwa mamlaka ya mji, lazima pia hata ile hadhi ifanane fanane. Tumepiga kelele sana pale uchafu na ufugaji wa nguruwe pale Sirari na kula mboga za kina mama, fedha za mikopo. Ile ni kazi ambayo wenye viti wa vijiji vitongoji wanaweza kusimamia, ipo ndani ya uwezo wao. Kwenye mamlaka za miji na halmashauri kuna sheria ndogo ndogo. Kama mtu ameshindwa kutunza mifugo yake, mnaitaifisha, fedha inafanya kazi ya maendeleo. Lakini mpango mkubwa ni kujenga dampo la kisasa Sirari ili ule uchafu usiwepo, tufanane na wenzetu. Mengine haya yataendelea kadri ambavyo tutakuwa tumepanga. Watu wa Kicheri leo wana sekondari mbili, wana Lekecheri, wana Nyansizine. Na tumepanga mpango sasa hivi hizi shule zote mpya zilizojengwa kujenga maabara mbili mbili. Tuna upungufu wa viti na meza zaidi ya 9,000. Tutatengeneza zaidi ya 4,000. Tuna upungufu madawati, maana shule ya msingi hizi zaidi ya 11,000. Tutatengeneza 5,000 ya hayo na tutagawa kwenye kata zote kwa mgawanyo. Lekecheri wana mradi wa maji mkubwa sasa hivi unafanyika pale. Wanajenga shule ya msingi, nimewachangia shilingi milioni 10, nimeona imeingia kwenye mfuko wa jimbo mwaka huu. Lakini vile vile mwaka huu tumekubaliana kujenga zahanati. Watatuambia iwe Remagwe au Ngerengere. Kuna zahanati pale katika kata ya Lekecheri. CCM oyee. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Na safari ni hatua.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.
Leaders School, we are the world changers.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.